Eneo la Mbeere wameshauriwa kutayarisha mashamba yao mapema kabla ya mvua ya El Nino kuanza kunyesha kama ilivyoratibiwa na idara ya utabiri wa hali ya hewa. Naibu kamishna wa Mbeere Kusini George Omolo amesema kwamba eneo hilo liliathirika pakubwa wakati wa kiangazi msimu uliopita, huku akiwahakikishia wakazi kwamba serikali kuu itawapa chakula cha msaada ili kuwastiri kabla ya mazao yao kuwa tayari.
As a company, we realize that in the recent past, the country has experienced prolonged dry periods, and some communities have suffered due to lack of food, and school children have been specifically affected. It affects school attendance because what happens is that children do not go to school when they've not had food.
Now tutaweza kusoma bila any problem. Tutaendelea and we promise to pass. Ama juu wanafunzi kweli tutaangushwa kuwa ametufanya hivi, tutapata marks kidogo kuwa ametusaidia hivi. So asanteni sana, be blessed, endeleeni kusaidia hivi and God will bless you.
This time round vile tumepata ile chakula, we are very much sure that our pupils and students wa JSS wataweza kuhudhuria vizuri, and we are hoping to have 100% student turnout.